Sina tofauti na Alikiba. Sikupenda tu, sikupendezea. Kimeza ngakuua wewe. Yaani ngakupiga na ngakufungia na ni kwako. Kwa kumkataa mtu public kuna haribu pia kwenye. Mimi ni mtu ambaye najali sana mental health. Yaani akili ya mtu ndio kila kitu. Yaani psycho, mwili, ukitaka kuvaa kiatu ni akili inaongea. Leo navaa heels na nitatembea juu juu. Yaani akili yako ukisha tune kwenye wema afu unaupokea ubaya, lazima uwe chizi, yani uchanganyikiwe kwamba mimi nilijishobokesha. Kwa nilimuelewa, nilivaa viatu vyake. Mimi ni mtu ambaye ukinikataa bro utajuta. Yaani unajuta. Tutaongea wiki nzima. Yaani tutajambia, kwa hiyo na pia nishai kupitia ile kukataliwa na Ali. Kwa ndo maana niliona ni mchezo huu kumbe.
Aje?
Yameisha. Hamna jingine.
Sija kusikia vizuri. Yaani
Kukataliwa tu kwenye maneno, si kwamba kukataki mapenzi, hapana, kwa hiyo kwa mpenzi wangu tufanye.
alikataa kwa maneno kwa style.
Kwamba anijui, lakini mimi nachojua nilikuwa tunajuana naye, kwa hiyo nilijisikia vibaya, lakini kwa pale kama vile vile kwamba sikumwalika ni kama kutokumjua mtu, lakini alimuona na alimuongelea na alimshukuru na alimpost. So those kind of things vinaumaga tu. Kesi kuongelea kwamba tuna tatizo na hali au unataka wagombane na shishi. Nilivaa tu viatu ambavyo havinitoshi, vikubwa pia, vinanipwelepweta, wala vibane, vinapwelepweta, unavuka ukitembea. So yeah, I think the matter is already done. Sasa hivi kila mtu na maisha yake, kashatoa nyimbo wote, kila mtu kashapata viewers wake.
Kuachia mwenye jiji lako, mwenye kiki zake.
Mimi sijai kuachiwa mji, mji ni wangu kila siku. Mimi sina hata nyimbo, na kwanza nimetoa na trend mpaka naogopa. Mimi mwenyewe sitaki kutrend. Kuna muda nalala najikuta nimeamka, nimegombanishwa, nimetukanwa na mimi najibu ndo ninavyoendelea. Lakini I'm not the person napenda kutrend sana au una trend mwenyewe sana. Ni nyota, you can't stop me from trending. People likes me. Watu wananipenda. Na watoto walikuwa shule, mimi ndo favorite ya, yani waambiki. That's why I'm trying to be clean, humble. Wasipate vitu vibaya. Vibaya vangu niachie, hata kama nina nini, beba mema yangu. Wana mengi ya kuokota kwangu kutoa wanaoyasikia. So I'm trying on that lane.
Nimeona page yako ya Instagram umefuta picha zote kama 200 hizi. Kwenye picha ambazo umefuta shemeji yetu, umeona pia moja kwa moja. Watu wana kipi ambacho kinaendelea yako wewe na shemeji?
Okay, naomba ni sijamfuta, nimearchive na archive nikiwa nina post nyingi za matangazo. I can say naongoza Tanzania kwa kufanya matangazo mengi kwa sababu I'm proud and I'm thankful to God kwa sababu miezi 6 nimeishi kwa shida, nimeomba msaada hadi Insta, nimelia na BASATA na serikali. Lakini kwa sasa hivi naongoza kuwa na matangazo mengi kuliko msichana yote Tanzania. Take it, leave it.
Congratulations.
Thank you. Na nashukuru pia Mungu wangu. Lakini sasa mpenzi wangu ni mtu ambaye nalala naye naamka naye. Kuna muda post yake moja inachukua likes 68, mfanya biashara anakosa awareness. Umeelewa? Watu wanafuatilia sana personal life kuliko maisha ya kazi. So mimi nimekiona iko, nikaongea naye kwanza, nikamuomba, babe, can we just take money from people and waache mahusiano yetu watuone wakitukutana na sisi au tukiamua kuwapa exclusive. Mimi nampost afu nampunguza kwa sababu ndo nilivyo. I'm not posting there kwamba eti mumuone au mumkalili. Na waonyeshe tu niko in love jamani, mmeshaona. I have other things to do na maisha ya Insta niloweka sasa hivi ni kazi. Siwezi hata kumwish mtu birthday. Itakuwa mpenzi wangu. Kwa ndo hivyo naangalia hela na mtoto na mpango wa mwakani miaka. Mwelewa, mwelewa. Smart person, mwelewa, ananisikiliza. Kama unisikilizi sikusikilize. Kwa hiyo tutakuwa tusikilizani. Ananisikiliza. Kwa hiyo ikitokea nataka mimi na yeye pia nimsikilize ni rahisi. Communication. That's it. Hakunaga sijui kibonge wala bouncer kwenye mahusiano. Communication.
Ndoa ipo unavyo dadangu.
Achana na mambo ya ndoa. Mimi sielewi. Yaani vitu vya ndoa vinanikataga. Umemaliza interview na
La mwisho la kumalizia Gigy Money. Moja ya penzi na trend sasa hivi ni la Rick Ross. Wanasema wanawake mnaupiga mwingi sana sasa hivi kwenye issue za kimahusiano. Tusikie na comment yako yote kuhusiana na mambo na Rick Ross. Yani mnawakilisha vyema kwenye issue za mahusiano sasa hivi dada mastaa kibongo.
Sijui kama wako kwenye mahusiano na sijui kama wako kwenye kazi. Kwa hiyo siwezi kuongelea kitu. Ila nachokiona tu mimi ni kazi labda kama kufanya au na ni maarufu, kwa karibu na mtu maarufu mwenzie ni kawaida, international things. Lakini kama ni wapenzi, love is beautiful things pia. Yaani katika vitu ambavyo ni vizuri, love ni kimoja wapo. Pia sidhani kama in public mwanaume wote yuko naye. Kwa hiyo sio kitu kibaya. She's jamani.
Kwa mazingira lakini walionyesha watu wana kama hapo kwenye mahusiano moja wamekuwa
Kama mke like Hamisa kafanya hivi, kwa msilazimishe tu, tumepewa picha. The lady respect herself. Hamisa anajiheshimu, ana watoto and I'm sure fancy watoto wetu wanaona hivyo vitu. Hajamkiss jamani. Hakuna mtu mwenye proof amepewa eti ana date naye. Kama alipewa ubalozi wa Belea sijui vitu gani huko vya Marekani.
Mimi siwezi kujivesha mambo ya watu jamani, sijaumbwa hivyo. Sijui kama wana date. Nimeona kama ulivyoona wewe na hii kamera, yani tulivyoona ndio ulivyoona mimi na wewe. Kwa hiyo akiandika siku my love, yeye kaandika tu daddy is here, labda babake wa kambo, babake wa ubatizo. So daddy is like baba, baba anaweza kawa mpenzi, akawa baba yako, akawa baba ufikio, akawa hata rafiki. So mnahitaji confirmation kutoka kwa wahusika, acheni kujipa caption ambazo hazieleweki hivyo.
Daddy.
Daddy.